Watu tulikuwa tunajiuliza sana, ikiwemo mimi, kocha aliyewapa mafanikio sana msimu huu, mataji matatu amewapa, lakini Yanga kama walikuwa kimya hivi.
Mm.
Nini kimewafanya kimya na kwa nini wamemwaga kwa kuchelewa kocha ambaye tayari ameshatambulishwa sehemu nyingine, yani mpaka anatambulishwa na kitu tunajua Yanga wanajua hilo.
Of course.
Na ukizingatia pia kocha alikuwa na mkataba wa miezi 6 wakati wanamchukua akitoka Singida.
Mm. Singida.
Miezi ile ile 6 pia ndo ambaye amehudumu Yanga pia.
Ile ile ambayo alisaini na Singida ndio hiyo ameenda kuitumikia na Yanga. Inawezekana Yanga hawakuwa na mahusiano mazuri na Hamdi Miloud, ndio maana wamechelewa kumwaga, kwa sababu mwalimu akipata nafasi ya kwenda kufundisha timu nyingine na yuko kwenye timu nyingine, anatoa tu taarifa mapema, kwa sababu mpaka wale wanakuja kumtambulisha, kwa maana Ismail wanakuja kumtambulisha mapema, ina maana walishafanya mazungumzo na Hamdi Miloud, walishakubaliana kama ni terms za mikataba, inawezekana alishatumiwa mkataba ama alishaletewa mkataba akasaini. Maanake lazima uongozi wa Young Africans ulikuwa unajua mapema. Lakini pia taarifa za Hamdi Miloud kuondoka Yanga, kwa mfano mimi nilianza kuziripoti mwanzoni kabisa. Tangu mechi yao ile na Dodoma Jiji wanacheza, ilikuwa mwanzoni kabisa. Maanake pia uongozi ulikuwa unajua kwamba huyu mtu ataondoka baada ya mechi ya mwisho. Ina maana baada tu ya mechi ya mwisho pia Yanga walipaswa wafanye process za kumuaga sasa, za kumwaga ili akaendelee na changamoto, akaendelee kupambana sehemu zingine.
Nyingine.
Lakini cha kushangaza ni kwamba Yanga walisubiri mpaka akatambulishwa na timu nyingine ambayo anaenda kuitumikia, na yakapita zaidi ya masaa 10 ndo wao wanakuja kumtambulisha, kwa sababu ile siku ni jana ndo Yanga amemwaga, lakini ile juzi usiku ndo ametangazwa na klabu ya Ismailia.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana Yanga walikuwa na uwezo wa kumtambulisha ile ile juzi asubuhi, kwa sababu mechi ya mwisho imechezwa tarehe 28, 29, 29, Jumapili ndo mechi ya mwisho imechezwa pale.
30 29.
Ina maana process za yeye kumwaga itakiwa kuanzia pale pale, lakini walisubiri mpaka jana ndo wanakuja kumwaga. Kwa hiyo inawezekana hawakuwa na mahusiano mazuri na ndo maana wamechelewa kumwaga. Hii ndio kitu ambacho nafikiria kwa upande huo, kwa sababu kama mtu mna mahusiano mazuri, maana yake hata upeaji wenu wa taarifa unakuwa ni mzuri. Kwamba bwana, mimi nitakuja nitaondoka, na labda after 2 days nitaondoka. Kwa lazima mtapeana taarifa tu. Sasa mkishapeana taarifa, maana kila mtu anapaswa sasa kuandaa process ya kumwaga mwenzie. Mimi nimeshakupa taarifa nitaondoka, kwa hiyo kama kuna barua nitakuachia, na wewe kama kuna barua unatakiwa kunipa, au kama kuna taarifa unatakiwa kutoa kwenda kwa watu, basi inabidi utoe kwenda kwa watu ili mimi ninavyoenda kule mambo yanakuwa mazuri. Lakini kitendo cha Yanga pia kuchelewa kumwaga mwalimu, wanakuja kumwaga kipindi ambacho tayari ameshatambulishwa na timu nyingine, ni kukosa pia uweledi kwenye swala la utendaji, kwa sababu ukimwaga mtu akiwa tayari ameshatambulishwa, ina maana kwako haiwe exclusive tena. Sio kama unielewa? Kwako haiwe exclusive tena, lakini pia watu wataanza kujiuliza mambo mawili matatu. Yaani kwa nini kocha wa Yanga anatambulishwa sehemu nyingine, alafu kwako wewe bado uko naye, hujatoa taarifa yoyote ile? Maanake pia unawaacha watu na maswali ya hapa na pale, kitu ambacho kinaweza kufanya watu waanze kufikiria ile professionalism kwenye kazi yenu ikoje, kwa sababu mwisho wa siku mpaka mtu anaondoka, maanake nyinyi mnajua
Na ndio iko hivyo mara zote. Maanake unajua kusaini mkataba ni mchakato.
ni mchakato, yes. Sasa mpaka mtu anaenda anasaini mkataba
Na mkataba wake huku umeisha,
umeisha, nyie bado hamjatoa taarifa yoyote, anaenda anatambulishwa kule, ndio baadaye mnakuja kutoa taarifa. Kidogo kuna vitu kwa mtu ambaye anafikiria vizuri anaweza akagundua kuna shida iko hapo katikati.
vinafikirisha.